Ali.
Yeah.
Niambie mzee.
Kama kawaida ndugu yangu.
Fresh.
Da, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona jamaa anasema kameramani amekuona, amekuzunga, amekuona. Anaona umefanya hivi.
Si unajua kabaridi nchi za watu hizi, hamna shida. Hamna shida ndugu yangu.
Muda atmosphere inabadilika hata mapokeo ya mwili.
Ehe, kuna muda si unajua kuna kama kaupepo fulani kabaridi, lazima kidogo uipokee ile hali ya hewa ambayo umekutana nayo huku ni ugenini mzee. Ya, hivyo yani.
Umeonaje South Africa kwanza?
Ya South Africa kama kawaida hiyo wenyewe wanasema Ulaya ndogo. Ya tumeenjoy, ni sehemu ndogo. Ukishafika huku mzee, Ulaya ndogo ndugu yangu.
Una tena mpango wa kuja.
Yaani kuja huku hauji na tiketi mzee, unakuja na pasipoti. Huku unakuja na pasipoti mzee, hauji na tiketi. Tiketi ukishafika tu stendi na chanwa. Sasa huku unakuja na pasipoti. Unapita sehemu na gongwa. Alafu uzuri kuja na sisi tulikuja na basi tumeenjoy kusema ukweli kwa sababu tumepita nchi nyingi sana. Ushaelewa, mpaka unafika South umepita Zimbabwe, sijui umepita Zambia. Yaani umepita nchi kibao sana, kwa hiyo una enjoy. Ushaelewa? Kwa hiyo lazima kila sehemu unapopita ugonge.
Yanga passport yake lazima ipigwe mihuri.
Tumepita mpaka kwa Prince Mpumelelo.
Dube.
Tumepita mpaka kwa kina Prince Mpumelelo Dube. Tumefika pale simu zikaita. Simu zikaita. Watu tukazipokea tukasema Mpumelelo Dube tuko nyumbani. Tukirudi tunakuja mpaka kwa mama yako mzazi, kwa familia yako kuja kusalimia. Unajua sisi tunapenda wachezaji wazuri. Kwa hiyo lazima tukitoka hapa tutaenda kwa Mpumelelo Dube nyumbani kwao, kwenye familia yake tutaenda kusalimia pale. Hana baya ndugu yangu. Kwa hiyo tutapita pale tutasalimia hivyo yani.
Sawa, tuende kwenye mchezo.
Ya mchezo mzuri utakuwa mzuri kwa sababu tuwezi kuongelea kitu ambacho bado hakijatokea. Mchezo utakuwa mzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuombe tu wachezaji waamke katika hali yao ile ile ya morali ya kupambana ili tupate matokeo kwa wakati, kwa sababu hii mechi kila mmoja, kila timu inahitaji kupata matokeo mazuri ili kufuzu hatua inayofuata. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuomba dua kwa wachezaji wetu, tutaenda kuombea dua kwa viongozi wetu ambao wanaipambania timu, na sisi kama shabiki wa mchezaji wa 12 pia tutapambana kwa nafasi yetu. Tutaenda pale uwanjani, tutatoa vibe ya kutosha sana kuhakikisha kwamba tunawapa nguvu wachezaji wetu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kuhakikishia Yanga anafuzu hii hatua kwenda hatua inayofuata.
Ila wananchi anasemaje sha?
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hata mwaka jana sisi tunaenda tupo kwenye ile kombe dogo dogo lile la Marumo lile. Umeona tulikuja kutangaza wapi huku kwamba tumefuzu hatua inayofuata. Ushaelewa? Kwa hiyo rekodi inaenda kuandikwa tena.
Na hapa mnaenda nusu finali.
Ehe, tukaja kuitangaza huku. Kwa hiyo timu ilivyotoka huku kuja kule tayari kwamba tushafuzu hatua inayofuata. Kwa hiyo hii kumbukumbu imebaki sana kichwani mwetu, na hii kumbukumbu tunatamani tuendelee tena kuiweka kwa sababu sisi ni Young Africans, vijana wa Afrika. Kwa hiyo tunapata support sehemu yote tunayokwenda, ndio maana tunaitwa Young Africa, vijana wa Afrika. Kila sehemu utakayokwenda lazima ukutane nao. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana sasa tunasema kwamba kwao kama kwetu, sisi tunapambana sehemu yote, tunafocus sehemu yote kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Ushaelewa? Na hii ya kushinda ugenini sisi sio miaka hii, tushashinda ugenini miaka mingi iliyopita. Ushaelewa? Kwa hiyo tuna morali mkubwa wa kuipambania timu yetu sehemu yote itakayokuwepo, tunahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na kufuzu hatua inayofuata.
Neno moja kwa wananchi ambao wako Tanzania.
Ya neno moja kwa wananchi ambao wako Tanzania ni yani ni jeshi. Unajua jeshi alitoki lote kambini. Yani lazima litabaki kambini, lingine kama hivyo yani. Kwa hiyo wao wanapambana kwa nafasi yao na sisi tunapambana kwa nafasi yetu, lakini yote slogan yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba Yanga inafuzu hatua hii kwenda hatua nyingine, kwa sababu furaha ni ya wananchi wote. Wapo watu wanaosubiria kwa namna tofauti tofauti, lakini nakuhakikishia leo Yanga anakwenda kufuzu. Yani hicho ndio tulichokijia huku.
Sawa bwana, shukrani sana.
Haya, asante.